نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiendelea na darsa ya tafsiri ya Qur'ani katika tafsiri Al-Misbah Al-Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, na tuko katika aya nambari 29 tafsiri ya Suratul Baqara. Kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye, khalaqa lakum, aliyekuumbieni nyinyi binadamu, ma fil ardi, vile ambavyo viko katika ardhi hii, jami'an, vyote amekuumbieni kwa ajili yenu nyinyi. Kila mnachokiona katika ardhi ni kwa ajili ya mwanadamu, ikiwa wanyama na vitu mbalimbali, vyote hivyo Allah ameviumba kwa ajili yenu nyinyi binadamu. Thumma stawa ila samaa, kisha baada ya Allah kuiumba ardhi na vilivyomo ndani yake akaikusudia mbingu. Istawa bimaana qasada. Istawa ina maana nyingi sana, na miongoni mwa maana yake alistinla, kuwa juu, na katika maana yake qasada, kukusudia, maana nyingine kuwa sawasawa, lakini haina maana istawa bimaana istaula. Tafsiri ya istawa bimaana istaula hiyo haikutambulikana kwa yoyote katika maulama waliopita nyuma, si wa tafsiri wala si wa lugha, si wanazuoni wa tafsiri wala wanazuoni wa lugha waliosema istawa bimaana istaula. Hiyo ni tafsiri ya makosa sana ambayo asili yake imetoka kwa mtu mmoja ambaye ni Mnasara. Yeye ndiye alitafsiri tafsiri hiyo istawa bimaana istaula, aliposema istawa albishru ala aliraqi min ghairi sayfin wala damin mihraqi, ametawala mfalme Bishri katika nchi ya Iraki pasina na kutumia upanga wala kumwaga damu. Wanazuoni wa zama zake wakamwambia, kwa nini unasema istawa bimaana unakusudia nini? Akasema istaula, nakusudia kwa maana istaula, ametawala. Wakamuuliza wanazuoni wa zama zake katika wanazuoni wa lugha, ni wapi neno hilo istawa umelitoa kwa maana ya kasada? Fabahuta alladhi kafar, akachanganyikiwa, hakuweza kutoa jawabu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akamfanyia rududi kali mtu huyo mnasara huyo. Tafsiri yake ikabebwa na masufi, istawa bimaana istaula, wakaingiza katika tafsiri zao, tafsiri ya makosa kabisa. Kwa hiyo istaula hapa, istawa bimaana qasada. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah ndiye ambaye alikuumbieni nyinyi vile ambavyo vyote vilivyomo katika ardhi, tena jamian, vyote hivyo vimeumba kwa ajili yenu nyinyi wanadamu. Nyinyi mnachotakikana ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba ardhi na vilivyomo, thumma stawa, kisha baada ya muda aliutaka mwenyewe akaikusudia mbingu. Thumma stawa ila samaa, kisha akaikusudia mbingu. Fasawahunna sab'a samawati, akaziweka sawa mbingu saba, zote ziko sawa sawa, hakuna ambayo moja kubwa moja ndogo.
Moja nyepesi, moja nzito, zote mbingu saba ziko sawa sawa. Wa huwa, naye Allah, bikulli shay'in, kwa kila kitu anachokiumba, alimun, ni mjuzi sana. Hakuna mbingu katika mbingu saba hizo ambayo imepungua kidogo haikulingana na mbingu nyingine, zote ziko sawa sawa. Hakuna mbingu ambayo hii imezidi kidogo kwa gramu kadhaa, labda gramu kadhaa uzito imeizidi mbingu nyingine, zote ziko sawa sawa, kwa sababu yeye Allah wa huwa bikulli shay'in, kila kitu chochote kile, alimun, yani mjuzi zaidi kuliko yoyote yule. Qala al-alama Ahmad Muhammad Shakir, bayanu dalaili al-qudra, panawekwa wazi hapa kwenye aya hizi au kwenye aya hii Allah anabainisha na kuweka wazi dalili zake zenye kuonesha uwezo wake mkubwa, kwamba yeye Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake na wala si kingine chochote. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, lamma dhakara ta'ala dalalatan min khalqihim wama yasha'unahu min anfusihim dhakara dalilan akhara mimma yushahidunahu min khalqi samawati wal ardi faqala, wakati alipotaja Allah katika aya za nyuma dalili yenye kuonesha juu ya uumbaji wake Allah, ya vile alivyoviumba na vile ambavyo viumbe wanavishuhudia na wanaviona kwa macho yao, na vile ambavyo wanavishuhudia kwa maana wanaviona kwa macho yao, ndio maana ya shahada. Shahada bi maana nadhara, ama ikaja shahada bi maana hadhara, amehudhuria. Ama ikaja kwa fatha shahada bi maana nadhara. Wama yushahidunahu, na vile ambavyo viumbe wanavyoviona kwa macho yao, tena min anfusihim, katika nafsi zao na viwili vyao. Baada ya Allah aya ya nyuma kutaja hivyo, dhakara dalilan akhar, baada ya aya ya 29 nyuma yake alitaja katika aya za nyuma dalili nyingine, kataja dalili nyingine, mimma yushahidunahu, dhakara dalilan akhara, akataja Allah dalili nyingine, mimma yushahidunahu, ya vile ambavyo wanavyoiona, min khalqi samawati wal ardi, katika uumbwaji wa mbingu na ardhi, aya nambari 29. Faqala, akasema, huwa alladhi, yeye ndo ambaye, khalaqa lakum, aliyekuumbieni kwa ajili yenu nyinyi, ma fil ardi jami'an, vote vilivyomo katika ardhi vyote ni kwa ajili yenu nyinyi binadamu, Allah anakupendeni. Thumma stawa ila samaa, kisha baada ya kuiumba mbingu na ardhi, baada ya kuiumba ardhi na kila kitu, kisha akaikusudia mbingu. Thumma stawa ila samaa, kisha akaikusudia mbingu. Fasawahuna, au kisha kazikusudia mbingu. Fasawahuna, kaziweka sawa sawa. Fasawahuna sab'a samawati, akazikusudia akaziweka sawa mbingu saba zote ziko sawa sawa. Ai, anafasiri al-Imam Kathir anasema maana aya hii na maana istawa, ai qasada ila samai. Istawa anakusudia hapo qasada ila samai, akaikusudia Allah mbingu, akazikusudia Allah mbingu. Fasawahuna, akaziweka sawa sawa mbingu hizo, basi akaziweka sawa sawa. Ai fakhalaka samaa sab'an, akaumba mbingu saba. Wasamaa hahuna, na mbingu hapa iliyokuja hapa samawati ilikuja kwa alif na lamu, ila samai. Thumma stawa ila samai, imekuja kwa alif na lam. Akasema huna ismu jinsin, hapa inakusudiwa ni jina la jinsi, yani mbingu zote anazikusudia mbingu. Kama unapotaja binadamu, Allah amemuumba mwanadamu, kwa maana si mmoja, kila mwanadamu ameumbwa na Allah. Allah amemuumba mwanadamu. Unaposema mwanadamu si kama mmoja, wengine hawakuumbwa, kwa maana ismu jinsi, kila mwanadamu Allah amemuumba. Kwa hiyo na hapo imekuja kwa mufradi, alafu kwa alif na lam ameumba mbingu, pamoja na kutajwa mufrad, lakini bi maana ismu jinsi, kwa maana mbingu zote ameziumba. Ndipo alipoweka wazi zaidi akasema sab'a samawati, ili kuondosha ile shubha na wasiwasi ambao watu wengine wanaweza kuona kwamba mbingu moja kaumba Allah na mbingu nyingine sita wameumba miungu mingine. Akaondosha hiyo ihtimalati, akaweka al-idhaa.
Kwa hiyo akasema hapa fahuna ismu jinsin, hapa mbingu inakusudiwa ni jina la jinsi. Na ukienda katika masala ya lugha, katika mlango babul ismi, pale pamemegeiwa ismu aina mbalimbali za aina ya ismu, ndani yake kuna ismu jinsi. Ukienda katika mfano kitabu Jami Durus al-Arabia lilghalayini, yeye amezungumza hizi ismu jinsi. Kadhalika Imamu Maliki, Imamu Ibn Malik, Ibn Imam Malik amezungumza vile vile Alfiyatu Ibn Malik, kwenye Alfiyatu Ibn Malik amezungumza. Falihadha qal, na kwa ajili hiyo Allah akasema fasawahunna sab'a samawat, akaziweka sawa mbingu saba. Wa huwa bikulli shay'in alimun, na Allah kwa kila kitu ni mjuzi, kila kitu, kama chochote kile, basi Allah ni mjuzi sana, hakuna kitu ambacho Allah akijui. Kwa maana wa ilmuhu muhitun bijamii ma khalaq, na elimu yake Allah, utambuzi wake Allah ni wenye kuzunguka kwa kila ambacho Allah amekiumba, basi kina elimu ya Allah. Allah anakijua ndani nje, nje ndani, chochote kile Allah anakijua ndani nje, nje ndani, ni kiumbe chake amekiumba. Wa ilmuhu, na elimu yake, utambuzi wake Allah, muhitu, ni wenye kuzunguka bijamii ma khalaqa, kwa vyote ambavyo Allah ameviumba, basi vyote Allah anavivijua. Kinyume na wanadamu, watajua baadhi ya vitu, wengine hawavijui, watajua baadhi ya elimu, nyingine wazitambui. Kama kala taala, ala, kwa nini basi yaalamu, asijue, man khalaq, yule ambaye kaumba, hivi aliyeumba asijue? Qala al-alama Ahmad Muhammad Shakir, bidayatul khalqi, kuanza mwanzo kuumbwa kwa viumbe, kuanza mwanzo kuumbwa kwa viumbe. Mbingu ni kiumbe cha Allah, ardhi ni kiumbe cha Allah. Kuanza mwanzo, bidayatul khalqi, kuanza kuumbwa kwa viumbe. Qala al-Imam Ibn Kathiri, wa tafsilu hadhihi al-aya fi surati Hamim Sajda, na upambanuzi mzuri zaidi wa kuhusiana na kuumba Allah viumbe vyake unapatikana katika sura Hamim Sajda kwenye aya wa huwa kauluhu qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'i lisailin thumma istawa ila as-samai wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karha qalata atayna ta'in fakadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli samai amraha wa zayyana samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul azizil alim. Qul, sema Muhammad, waambie mushrikul arab, a innakum, hivi nyinyi, latakfuruna, mnamkufuru nyinyi, mnamkanusha nyinyi, hivi nyinyi Makureish mbalimbali na makafiri mbalimbali, hivi mnamkufuru billadhi khalaqa al-ardha, kwa yule ambaye kaumba ardhi na mkufuru, hamtaki kumwabudia peke yake. Maana wao walikuwa kikiri kwamba Allah ameumba mbingu, ardhi, majabali, mimea, usiku na mchana, vyote ameumba Allah, lakini wakawa wanakataa kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakubali kwamba Allah ameumba kila kitu, lakini katika suala la ibada wanaabudia vingine, masanamu, mizimu na vitu mbalimbali. Na ushirikina wao ulikuwa ni uko hafifu kuliko ushirikina wa leo. Ushirikina wa leo wao wanamkanusha Allah na wala hampokeshi Allah wala hamwabudii Allah. Washirikina wa zamani walikuwa wakimtambua Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah, ukiwauliza wao nani kakuumbeni, wanakuambia ni Allah aliyetuumba. Fa anna tusrafun au fa anna tusharun. Qul a innakum latakfuruna billadhi, sema Muhammad waambie, hivi nyinyi inakuwaje lakini kumkufuru yule ambaye khalaqa al-ardha, ameumba ardhi, fi yawmaini, ndani ya siku mbili ameumba ardhi.
Hii sio Suratu Hamim Sajida.
Fussilat nadhani, sio Hamim Sajida.
Sura Fussilat. Ah, okay. Ah, shukran. Huenda ikawa hii ni suratul ni Hamim Sajida. Sura Fussilat sio Hamim Sajida. Kuna makosa ya chapa hapo, kuna makosa ya chapa. Naam. Qul, sema, innakum, hivi nyinyi, latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, namkufuru yule ambaye aliyeumba ardhi ndani ya siku mbili, watajaluna lahu andadan, na mnamfanyia Allah kwamba ana miungu mengine anaoshirikiana nao katika kuabudiwa. Andadan jamia niddan, ambao ni Mungu mmoja mingi, andadan. Mnamfanyia Allah kwamba anao pamoja naye miungu mingine ambao anashirikiana nao katika kuabudiwa. Wote hao wanaabudiwa, yeye anaabudiwa na miungu mingine pia inaabudiwa, hastahiki kuabudiwa peke yake. Watajaluna lahu, na mnamfanyia Allah kwamba anayo yeye Allah andadan, miungu mingine ambao anashirikiana nao katika kuabudiwa. Yeye anaabudiwa na miungu mingine vile vile wanaabudiwa pamoja na Allah. Dhalika Rabbul Alamin, huyo aliyeumba mbingu na ardhi, akaiumba ardhi katika siku mbili, huyo ndio Mola mlezi wa walimwengu wote. Hivyo vingine mnavyoabudia hakuumba chochote. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wabaraka fiha waqaddara fiha, Allah kaeka ndani ya ardhi hii milima ambayo iko juu yake ardhi hii, milima ambayo iko juu yake ardhi hii. Wabaraka fiha, na akaibariki ardhi kuwa na mimea mbalimbali. Wakadara fiha, na akakadiria ndani ya ardhi hiyo akwataha, chakula chake. Ardhi inabeba chakula, mimea na mazao mbalimbali. Fi arbaati ayamin, katika siku nne. Siku mbili ameumba ardhi na siku nne Allah akajalia ndani ya ardhi mimea na vyakula mbalimbali. Sawaa lisailin, na hiyo itakuwa ni jawabu sawa kwa wale ambao wenye kuuliza kwamba Allah ameumba namna gani. Kwa hiyo itakuwa ni jawabu sawa kwa wale ambao wenye kuuliza, yani siku sita. Thumma stawa ila samaa, yani siku sita hizo. Siku mbili Allah ameumba ardhi, siku nne Allah ameijalia ardhi akatia mimea mbalimbali na vyakula mbalimbali. Yote ni matayarisho, anatayarishiwa mwanadamu asije akapata shida. Yani kabla ya kuletwa kiumbe binadamu katika ardhi, kila kitu kishawekewa tayari. Ardhi imeumbwa kwa muda siku mbili, halafu Allah kajalia ndani yake katika ardhi akatoa akaweka milima ndani ya siku mbili, akaweka milima na chakula katika siku nne, akaweka milima na vyakula katika siku nne, kwa unapata siku sita hizo. Ndio akasema sawaa lisailin, ni sawasawa kwa wale ambao wenye kuuliza, basi wanapata jawabu ya siku sita ya kuumba usiku na mchana, kuumba usiku na mchana, kuwekwa mimea na vyakula siku sita. Thumma stawa ila sama, siku ya saba sasa hiyo, kisha Allah kaikusudia mbingu. Wa hiya dukhanun, hali ya kwamba mbingu hiyo ilikuwa mwanzo si ngumu, ni moshi tu. Allah alikusudia mbingu ilikuwa ni moshi, tepwera tepwera, laini, ni moshi, bado haijafanywa katika ile hali ya ugumu, haijafanywa ile hali ya ugumu, ni moshi tu. Baadaye Allah alifanya mbingu kwa ni ngumu, ndio anasema antum ashaddu khalqan am sama, nyinyi ndio mna umbile gumu zaidi au mbingu banaa, sisi tumeijenga. Rafa samkaha fasawaha wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Thumma stawa ila samaa, kisha Allah akaikusudia mbingu, akaikusudia mbingu, akaelekea mbingu, akaelekea mbingu. Wa hiya dukhanun, hali ya kwamba mbingu hiyo mwanzo haikuwa ni ngumu, ilikuwa ni moshi tu. Faqala laha, basi Allah akasema kuiambia mbingu hiyo, walil ardhi, na kuiambia ardhi, mbingu saba na ardhi saba, akaziambia. Mwanadamu bado hajaumbwa hapo, Ni mbingu saba, ardhi saba, binadamu hayupo wala malaika hawajui kwamba kuna kiumbe binadamu atakuja kuumbwa, hawajui kabisa. Allah kaiambia mbingu saba na ardhi saba, itia taw'an au karhan. Kadhalika inajuzu kusoma itia, kadhalika na inajuzu kusoma itia. Itia taw'an, mjilieni kwa hiari yenu, mjilieni kwa hiari yenu. Kwa maana kama mnataka njoni katika amri yangu, hamtaki kataeni, njoni kwa hiari yenu. Yani kama mnataka kubalini amri yangu, mbingu nyingine kama zinataka zikatae zisije, au karhan, au kwa nguvu, kwamba ninakulazimisheni, chagueni mje kwa hiari au mje kwa nguvu, kama mkitaka msitake, lazima mtii amri yangu. Chagueni enyi mbingu na ardhi, mnasemaje? Qalata, mbingu zikasema na ardhi zikasema, ataina, sisi tunakuja, taiina, hali ya kukutii, kwa maana hatuna hiari sisi, tunakuja kama ulivyotaka, tuamrishe chochote unachotaka sisi tutekeleza. Mbingu na ardhi zikamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa fakadhahunna sab'a samawat, akamaliza kuziumba mbingu saba, fi yaumaini, katika siku mbili, wa auha fi kulli samai abraha, na kaifunulia kila mbingu amri yake Allah, akaiamrisha kila mbingu amri yake, kuwa mbingu, kuwa mbingu, zote zikawa mbingu. Wazayyana samaa dunya, na baada ya kuziamrisha mbingu zote hizo, hii mbingu ambayo yuko karibu na ardhi dunia akaipamba. Wazayyana samaa dunya, na tukaipamba mbingu hii inayokurubia dunia, bimasabihi, tukaipamba kwa mataa, yani nyota kali zenye kumurika. Ala kazita ni taa. Kwa hiyo mbingu ziko saba. Kuna mbingu ambayo iko katika dunia. Ukitoka katika dunia baada ya mbingu ya kwanza, tena huko hakuna kinachoonekana dunia, huko ni mbingu tu, ambayo maisha au hali za mbinguni hakuna anayejua isipokuwa mtume ya Allah. Yeye ndo ambaye aliyesafirishwa akapandishwa Israi wal Miraj, akatoka katika space ya dunia, ile anga ya dunia ambayo watu wanaichezea, shirika la NASA duniani la safari za anga za juu, wanasafiri kutoka duniani mpaka katika mwezi, mpaka katika mafi, wanakwenda katika sayari mbalimbali, lakini mbingu hawezi kufikia, iko mbali sana. Basi ukitoka katika mbingu ya dunia ndo kuna mbingu saba, kuna mbingu sita baada ya mbingu ya dunia, na kila mbingu moja mpaka mbingu nyingine ni masafa kutoka duniani mpaka mbingu ya kwanza, masafa marefu sana hayo, ambayo kiumbe mmoja peke yake ndo ambaye aliyeziona, aliyepandishwa mpaka mbingu ya saba. Wengine waliwekwa katika mbingu mbalimbali, lakini mbingu ya mpaka ya mwisho kabisa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume wengine waliwekwa katika mbingu mbalimbali, mtume akawa anawaona na anawasalimia. Ndiyo maana yakini ya mtume ya Allah ni yakini kubwa kuliko yakini yoyote, kwa sababu mtume aliona kila kitu kwa macho yake live, wala hakupandishwa safari hiyo kwa maana akawa amelazwa kama wanavyosema baadhi ya mashia kwamba mtume alilazwa. Kwa hiyo alilazwa akaona kwamba kama kwamba anaoteshwa hivi. Mtume alikwenda live, anagongewa na Jibrili katika mbingu, anagonga Jibrili katika mbingu na anaulizwa, man anta wa man mak, nani wewe na nani uliyekuja naye? Ana Jibril wa ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yule aliyesimama katika mbingu anamuuliza Jibrili, je, ameruhusiwa huyu kuja huku? Sema naam, ameruhusiwa. Na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfungulieni, ameruhusiwa na Allah. Mtume anafunguliwa, anaiona mbingu ya kwanza ile juu yake, anapelekwa tena masafa marefu na Jibrili mpaka mbingu ya pili, anagonga tena Jibrili, je, umekuja na nani? Umekuja Muhammad. Je, ameruhusiwa? Ameruhusiwa, mfungulie. Mpaka mtume anafika katika mbingu ya saba. Hapo Jibril anasema hapa ndiyo makazi yangu ya mwisho, Siruhusiki tena kwenda mbele. Muhammad, hapa ndio mwisho wa safari yangu. Alihadha yatruku khalili khalilahu, Jibril, sehemu kama hii ndio kipenzi rafiki yangu na niacha hapa. Rafiki anamwacha rafiki yake pala kama hapa, nipeleke kidogo, ambia hata wewe nenda mwenyewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia wewe inua tu hatua, utajikuta ushafika wewe katika arshi ya Allah. Jibril akasubiria pale, mtume alipoinua hatua tu tayari yuko katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akayaona aliyoona, walaqad raahu inda sidrati muntaha wa qad raahu nazlatan ukhra inda sidrati muntaha indaha jannatul ma'wa idh yakhsha sidrata ma yakhsha. Akaona maajabu aliyoona. Kwa hiyo aliporejeshwa duniani mtume, yakini yake na imani yake ni tofauti kabisa na imani ya viumbe wengine wote. Ndio maana yuko tayari kwa chochote, kwa sababu kuna mambo ameyaona, huwezi kumdanganya. Yakini. Akamsimulia sahaba wake Abu Bakri yale ambayo aliyoyaona. Abu Bakri naye akayakinisha na akini yake ikawa ni nzito. Mtume akasema, lau uzinat imanu ibn adam kulluhum bi imani Abi Bakr la rajat bihim, lau imani za viumbe wote dunia nzima imani zao ziwekwe katika sehemu moja, halafu sehemu ya pili iwekwe imani ya Abu Bakr, basi itazidi uzito imani ya Abu Bakr ni Siddiq. Safari hiyo Allah akaizungumza katika sura Bani Israil, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, ili Muhammad tumuoneshe baadhi tu ya miujiza yetu. Innahu huwas-samiu albasir, hakika ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona kila kitu. Ndio anasema hapa al-Imamu Ibn Kathir kwenye aya hizi, fa fi hadha, basi qalata ataina ta'ina, Allah akasema kuiambia mbingu, zikasema mbingu hizo kumwambia Allah, ataina, tunakuja sisi, ta'iina, hali ya kutii vile unavyotaka Allah, na sisi ndo tunatii tu. Fakadahunna, akazimaliza kuziumba saba samawati fi yawmaini wa auha fi kulli samain amraha, na akafunua Allah wahi katika kila mbingu amri yake, kuwa mbingu kuwa mbingu. Wazayana samaa dunia, akaipamba Allah mbingu hii ya duniani bimasabiha, kwa nyota, wa hifdhan, na ikalindwa na majini wasiguse. Dhalika takdiru alaziz alalim, huo ndio ukadiriaji wa yule mwenye nguvu na mjuzi wa kila kitu. Qala Ibn Kathiri rahimahullah ta'ala, fa fi hadha dalalatun, basi katika aya hii panaonesha dalili ala annahu ta'ala ibtadaa bi khalqi al-ard, kwamba Allah ameanza kuiumba ardhi. Fa fi hadha dalalatun ala annahu ta'ala ibtadaa bi khalqi al-ard, Allah ameanza kuumba ardhi mwanzo. Awalan, mwanzo iliumbwa ardhi mwanzo, ardhi iliumbwa mwanzo. Thumma khalaqa sab'a samawati, kisha Allah akaziumba samawati saba, mbingu saba. Kwanza iliumbwa ardhi kwanza, kwa hiyo juu hakuna chochote, ardhi kwanza iliumbwa, kisha zikaumbwa mbingu saba. Wa hadha sha'nu albinai, na hiyo ndiyo kazi ya ujenzi. Wa hadha sha'nu badnai, na hiyo ndiyo kazi ya mjenzi. Hii ndiyo kazi, hiyo ndiyo hadhi. Wa hadha sha'nu albanna, na hiyo ndiyo hadhi ya fundi mjenzi. Ayabda, aanze biimarati asafiliha, kwa lile jengo aanze chini. Fundi huwa anaanza chini kwanza, foundation ile panapigwa misingi ile, itaangaliwa jengo lenyewe litakwenda vipi, ukubwa wake wa juu, umadhubuti wake, upana wake. Kwa hiyo inaanza kwanza foundation mwanzo, thumma aalihi, kisha baada ya foundation ndio unapanda ile inakwenda mpaka sehemu ya juu, baada dhalika, baada ya foundation yenyewe. Lakini panaanza chini kwanza, fundi haanzi juu. Akajenga upande mmoja mpaka akamaliza hivi, alafu akajenga upande wa pili kenda mpaka juu. Watatambia mafundi, mnajenga hivyo?
Ainua ukuta mpaka juu bwana, umalize kila kitu, tia rangi, paka rangi kila kitu, alafu twende ukuta mwingine. Wewe ukiona fundi anifanyie wasi fundi wewe. Utakuta unazunguka kwanza, unazunguka ile, wanasema ndio kozi ya kwanza, kozi ya pili, kozi ya tatu, wanakwenda piga kwanza mkanda hapo, tunakwenda tena, piga linta hiyo. Kwa hiyo Uislamu tunafundishwa sisi, ndiyo maana wajenzi wa mwanzo wa mambo ya majengo duniani walikuwa ni Waislamu, kwa sababu Qur'ani imewafahamisha namna ya kujenga. Huko nyuma kote kina Adi, Thamud wanajenga, lakini hawana utaalamu, ni kujenga tu jengo basi, la promotion la jengo tu basi. Lakini Uislamu baada ya Allah kuishusha Qur'ani, wakati Ulaya iko katika kiza, wazungu hawajui chochote katika mambo ya majengo, wao wanalala katika misitu tu, hawana chochote katika majengo. Watu wa mwanzo katika mambo ya majengo walikuwa na Uislamu, kwa sababu iliangalia Qur'ani wakaona, aha, sasa lazima tuanze na foundation. Wa idh yarfa Ibrahim alqawaida, kwanza Ibrahim alipoinua kwanza misingi. Kwa hiyo Waislamu wameendelea kwa miaka mingi mpaka wazungu walipokuja katika nchi za Kiislamu zile wakaona majengo walishangaa, da, wataalamu wamepata wapi hawa? Wameupata wapi? Kumbe ni Allah mwenyewe ndiye aliwafundisha namna ya majengo yale, watayajenga vipi. Ndio Hafidh Ibn Kathiri hapa anasema kwamba hiyo ndiyo hadhi ya fundi mjenzi. Kwanza lazima aanze katika msingi chini, anze thumma aalihi, kisha sehemu yake ya juu, baada dhalika, baada ya sehemu ya chini. Qala waqad sarraha almufassiruna bidhalika, na kwa hakika umeliweka wazi sana wanazuoni tafsiri jambo hilo, kama sanadhkuruhu, kama tutakavyolitaja baada hadha, baada ya hii insha Allah, mbele kidogo tutaelezea. Fa ama kauluhu taala antum ashaddu khalqan, ama kauli yake Allah aliposema hivi nyinyi binadamu muna umbile gumu zaidi, amisama au mbingu banaha, basi sisi mbingu tumeijenga hiyo ngumu sana kuliko nyinyi binadamu. Inakuwaje nyinyi kukufuru? Nyinyi nyepesi tu sana. Rafaa samkaha, ameinua Allah kima chake, mbingu iko mbali sana. Hiyo mbingu ya kwanza hakuna binadamu yoyote ukimwachia Muhammad ambaye anaweza kufika, kinyume na viumbe majini, wao walikuwa wakigusa mbingu, wakiingia katika mbingu, wakiigusa mbingu kabla mtume kupewa utume. Alipopewa utume tu mbingu ikawekewa ulinzi. Wa anna kunna naqudu minha maqaida lisami, tulikuwa tukikaa katika mbingu, katika mahala pa kusikiliza siri za mbingu. Faman yastamil ana, yoyote atakayejaribu kusikiliza hivi sasa baada ya kupewa utume mtume wa Allah, yajid lahu shihaban, huyo lazima akumbane na kimondo tena rasada chenye kumvizia na kimkosi kinamuua. Ikafungwa mbingu zote, majini wakawa tena mbinguni. Wa aghtasha lailaha, Allah kaingiza usiku wake. Wa akhraja duhaha, na kautoa mchana wake. Wala ardha, na ardhi. Baada dhalika, baada ya hapo, dahaha, kaitandaza ardhi. Kwa hiyo liumba ardhi kwanza, kisha zikaumbwa mbingu saba, kisha Allah akarejea tena katika ardhi akaitandaza ardhi yote. Akhraja minha maaha, akatoa maji yake, ilikuwa ni dude tu, ardhi ilikuwa ni dude tu, dongo tu. Sasa akaanza kuchimbua, akayatoa maji. Wa maraaha, na malisho, vyakula mbalimbali ambavyo binadamu atakuja kuvila vyakula hivyo. Wa maraaha, na malisho yake ya binadamu na wanyama. Waljibala arsaha, maandalizi hayo ya kutayarishiwa dunia kwa ajili ya kukaa viumbe binadamu. Waljibala arsaha, na majabali yakiyathibitisha kuizuia dunia, kiumbe binadamu akae vyema kwa utulivu kabisa katika ardhi hii. Yote hayo aliyokuumbieni Allah, mataa lakum, ni matumizi kwenu nyinyi, wali an'amikum, kwa ajili ya wanyama wenu vile vile. Qala faqad qila, na kwa hakika pamesema, inna thamma hahuna inama huwa lil'atfi al-khabar. Faqad qila, pamesema inna thumma, kika thumma, thumma iliyokuja kwenye aya hii, thumma stawa, thumma iliyokuja hapa inama huwa lil'atfi al-khabar, ni kuatifia habari ala khabar, habari juu ya habari, pameelezwa habari pakaelezwa baada yake habari nyingine. La lil'atfi alfi'li ala alfi'li, si kuatifia kitendo kwa kitendo, ilikuwa ni habari juu ya habari, si kitendo kutokana na kitendo.
Rawahu Ali, hayo amesimulia Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, kutoka kwa sahaba Mtume Allah Abdullah ibn Abbas. Qala al-alama Ahmad Muhammad Shakir rahimahullahu ta'ala, khuliqat al-ardu qabla as-samawati, khuliqat al-ardu, imeumbwa ardhi kabla samawati, kabla ya mbingu, imeumbwa ardhi kabla ya mbingu. Wakala Mujahid, na kasema Mujahid fi qawlihi ta'ala, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye Allah ndo ambaye aliyekuumbieni vilivyomo katika ardhi vyote. Qala khalaqa Allahu al-ardha, Allah ameumba ardhi kabla samai, kabla ya mbingu, ameumba ardhi mwanzo kabla ya mbingu. Falamma khalaqa al-ardha, wakati alipoiumba ardhi, thara minha dukhan, bukanza kutoka moshi katika anga. Fadhalika hina yakul, na hapo ndipo ambapo Allah anasema thumma stawa ila samaa, kisha kaikusudia kuelekea mbingu, wa hiya dukhanun, hali ya kwamba ni moshi. Fasawahunna sab'a samawat, akaziweka sawa mbingu saba. Qal ba'dhuhunna fawqa ba'd, juu yake na juu nyingine. Wa sab'a ardhina, na akaziweka sawa ardhi saba, yani ba'dhuha tata baadhi, chini yake kuna ardhi nyingine. Wa hadhihi alaya, na aya hii dalat, najulisha ala anna al-ardha, ya kwamba ardhi khuliqat, ardhi imeumbwa mwanzo kabla sama, kabla ya mbingu. Kama qala fi ayati, kama alivyosema Allah katika aya ya sura Sajda al-madhiya, aya iliyopita nyuma. Fa hadhihi wa hadhihi dalani dalatani, hizi zote najulisha ala anna al-ardha, ya kwamba ardhi khuliqat kabla sama, ardhi imeumbwa mwanzo kabla ya mbingu, ambao sisi wengi tunaona kama mbingu zimeumbwa mwanzo, mwanzo ni ardhi kabla ya mbingu. Qala duhiyat al-ard, imetandazwa ardhi baada khalqi samawati, imetandazwa ardhi baada ya kuumbwa kwa mbingu. Wa fi sahih al-Bukhari, na ndani ya sahih Bukhari imekuja anna Ibn Abbas suila an hadha, Ibn Abbas aliulizwa kuhusiana aya hii biainihi, yenyewe hasa, faajaba bi anna al-ardha, akajibu Abdullah ibn Abbas kwamba ardhi khulikat kabla samaa, ardhi imeumbwa mwanzo kabla ya mbingu. Wa anna al-ardha, na kwamba ardhi inma duhiyat, ardhi imetandazwa baada khalqi sama, baada ya kuumbwa kwa mbingu ndio ikatandazwa ardhi. Wa annama duhiyat ba'da khalqi sama, wa innama duhiyat baada khalqi sama, ikatandazwa ardhi baada ya kuumbwa kwa mbingu. Iliumbwa kwanza ardhi, baadaye ikaumbwa mbingu. Ikatandazwa ardhi baada ya kuumbwa kwa mbingu. Kwa maana imeumbwa kwanza ardhi, imewekwa tu, baadaye Allah akaumba mbingu, kisha akarejea kuitandaza ardhi. Wakadhalika ajaba ghaira wahid, na hivyo hivyo ndivyo alivyojibu suala hilo, si mmoja, wengi wamejibu hivyo. Min ulamai tafsiri, katika maulama wa tafsiri, kadiman wa hadithan, wa zamani na waliokuja baadaye. Wakad hararna dhalika, na kwa hakika tumelifanyia tahariri hilo, tumelipitia hilo. Wakad hararna dhalika, na kwa hakika tumelipitia hilo fi surati An-Nazi'at, tukalielezea kwa wazi kabisa katika sura An-Nazi'at. Wa hasil dhalika, na jambo la karibu sana, anna duhiya, ya kwamba imetandazwa, anna dahia, ya kwamba neno dahia kule kutandazwa, mufassirun, linafasiri bikaulihi ta'ala, wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya kuumba mbingu akaitandaza, na ardhi baada ya kuumba mbingu akaitandaza. Mwanzo iliumbwa ardhi ikawa haijatandazwa, ikaumbwa mbingu, baadaye Allah akaitandaza ardhi. Akhraja minha maa, akatoa katika ardhi hiyo maji yake, wa maraaha, na malisho yake, waljibala arsaha, na majabali akathibitisha katika ardhi, yani akaweka vizingiti madhubuti, majabali madhubuti, ili ardhi siumbe na kuumbisha viumbe. Fusira dahi, pamefasiriwa au fasara dahi biikhraji, amefasiri neno dahi kwa kutoa makana muwaddian, vile ambavyo vimo fiha, ndani ya ardhi, bilquwa ila alfili, katika nguvu kubwa, vikaja katika matendo hasa, vikaja katika matendo, vikabadilika ile ardhi yenyewe. Lama akmalat surata makhlukat, wakati ilipokamilishwa ile sura ya viumbe al-ardhia, Wa ardhini, thumma samawia, kisha mbinguni. Daha baada dhalika al-ardh, baada ya hapo kaitandaza ardhi. Fa ukhrijat ma kana, pakatolewa vile ambavyo vipo, muwaddian fiha min almiyah, ambavyo vimewekwa ndani yake katika maji. Allah kayatoa maji. Fa nabatat nabatat, ikaota mimea, ala ikhtilafi asnafiha, juu ya kutofautiana zile namna zake, ikaota mimea juu ya kutofautiana namna zake mbalimbali mimea hiyo, wasifatiha, na sifa zake mimea hiyo, wa alwaniha, na rangi zake mimea hiyo, washkaliha, mpaka maumbile yake vile vile. Tofautiana mimea hii na huu na tofautiana, yote haiko namna moja. Wakadhalika jarrat hadhihi aflak, na hivyo hivyo Allah pakapitishwa katika anga, fadarat, anga ikawa inazunguka, ikazunguka anga ikawa inazunguka, bima fiha, kwa vile ambavyo vimo ndani ya anga, min alkawakibi thawabiti, katika nyota ambazo zimetulizana, wasayara, na nyota zenye kwenda. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Allah yeye ndio mjuzi zaidi. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati, nakumbuka habari hii ewe Muhammad. Wa idh qala rabbuka, nakumbuka ewe Muhammad habari hii wakati aliposema Mola wako lilmalaika, kuambia malaika wake, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nitaweka katika ardhi khalifa, kiongozi atakayekamata nafasi ya yule aliyeondoka. Ndio maana khalifa haitwi khalifa isipokuwa yule ambaye amekaa badala ya sehemu ambayo kuna mtu mwingine ameondoka. Kwa hiyo mwanzo katika ardhi hii waliishi majini mwanzo, baadaye walipoondoka majini hao walipoangamizwa, Allah akawaua, akamweka mwanadamu. Kiumbe wa mwanzo kuishi katika ardhi hii walikuwa ni majini. Wa idh qala rabbuka, nakumbuka pale ambapo aliposema Mola wako, lilmalaika, kuambia malaika wake, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nitaweka katika ardhi hii khalifa, kiongozi ambaye atakayesimamia nafasi na mamlaka ya yule aliyeondoka. Qalu, malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, hivi utaweka ndani ya ardhi hiyo yule ambaye atakayefanya ufisadi, kuiharibu ardhi na akamwaga damu? Malaika si kama wanajua ghaibu, hawajui ghaibu malaika. Sababu ya malaika kusema hivyo, kwa sababu kiumbe wa mwanzo kuwekwa katika ardhi alikuwa ni majini. Kwa hiyo majini wakawa wanafanya ufisadi katika ardhi, wanachafua maji, wanakata mimea, miti ile yote, kata kata, vuruga vuruga, wanaharibu mazingira majini. Malaika wanawaona, lakini Allah hajawaamrisha awaangamize malaika majini wale, hajawaamrisha malaika waangamize majini wale. Ndio Allah aliposema kwamba nataka kuumba kiumbe kingine, ndio akasema la, watakuja kuumba mfano wa kiumbe mfano wa jini, sio watakuja kufanya fisadi katika ardhi. Ndipo akasema hivyo, atajalu fiha, hivyo nakwenda kuweka ndani ya ardhi, man, yule ambaye yusidu, atafanya uharibifu, fiha, ndani ya ardhi, wayasiku dima, na atamwaga damu. Allah usiumbe viumbe hawa, tuache sisi. Wa nahnu, na sisi, nusabbihu bihamdika, sisi tunakutukuza tena kwa sifa zako nzuri. Wanukaddisu laka, na tunakutakasa na kila upungufu. Hao viumbe binadamu watakaoumbwa katika ardhi, hao hawatakuhimidi wengi wao, hawatakutakasa, watakukufuru. Qala, Allah akasema nitawaumba viumbe hao maadamu tamuumba, kwa sababu inni a'lamu, mimi ninajua zaidi, ma la ta'lamun, yale ambayo msiyajua. Malaika wakakubali, na si kama walikuwa wanapingana na Allah kwamba wanabishana na Allah, la, malaika wametakasika, hawabishani na Allah, bali Allah alitaka waseme hivyo ili awatambulishe kiumbe ambaye atakuja kukaa katika ardhi. Qala al-alama Ahmad Muhammad Shakir, istikhlafu Adam, kuwekwa katika ardhi hii Adam wa banihi, na wanawe Adam, lilmalaika, kwa malaika, kwamba wao sasa watakuwa ndio mabwana, ndio watukufu watakaokaa katika ardhi. Lilmalaika wama qaluna, yale ambayo waliyosema malaika kuhusiana na hao wanadamu.
Qala Ibn Kathir yukhbiru ta'ala, Allah anatoa habari hapa bimtinanihi, kwa zile neema zake, ala bani Adam, juu ya wanadamu, bitanwihihi, tena kwa kuwakusudia hasa wanadamu. Allah kawataja wanadamu kwa malaika, hali ya kwamba wanadamu bado hajaumbwa, hajaumbwa mwanadamu kabisa, kwa kuashiria na kwa kukusudia wanadamu kwamba mimi nitaumba mwanadamu nimweke katika ardhi. Wao malaika mwanadamu hawamjui ni nani na lipi litakuwa umbile lake hawalijui. Bidhikrihim, Allah akaanza kuwataja wanadamu kwa mbele ya malaika, akawatajia malaika kwamba nitaumba binadamu. Wa fil mala'il a'la, akamtaja mwanadamu mbele ya malaika watukufu, akamtaja mwanadamu, akawataja wanadamu mbele ya malaika. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe mtukufu sana. Allah anamsifu mwanadamu mbele ya malaika, nitaumba mwanadamu, nitamuumba mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akiwa ni mcha Mungu anawazidi kuliko hata malaika. Ikiwa ni mtu mwema mcha Mungu anawazidi kuliko hata malaika. Sasa malaika wao wana viwango, ukishafika viwango vyao wanakuwa tena hawezi kuzidi zaidi ya kiwango walichowekwa. Lakini mwanadamu anaweza kafanya ibada kawazidi malaika kwa tasbihi na kwa chochote kile. Mwanadamu ambaye ni Muislamu mcha Mungu, daraja yake inaweza ikawa ni kubwa mno. Kwa hiyo Allah akamtukuza mwanadamu mbele ya malaika kwamba nitaumba mwanadamu mimi, kiumbe mtukufu sana mwanadamu. Faqala ta'ala wa idh qala rabbuka Muhammad, hebu ikumbuke habari hii wakati aliposema Mola wako. Na si kama mtume alikuwa anajua, hajui chochote mtume. Sasa anafunuliwa wahi, anawekwa katika umakini mkubwa. Wa idh qala rabbuk, kumbuka pale aliposema Mola wako, lilmalaika, kuambia malaika, ai na maana ya idh, yani wadhkur ya Muhammad, kumbuka awe Muhammad. Idh qala rabbuka lilmalaika, muda ule aliposema Mola wako kuambia malaika. Tunakusimulia habari hii, kuwa makini nayo sana, kwa maana waksus ala qaumika dhalika, wasimulie watu wako habari hii. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nitaweka katika ardhi hii khalifa, kiongozi. Qala Ibn Kathir, ay qauman, nitawaweka katika ardhi watu, yakhlufu ba'dhuhum ba'dha, watakuwa wakipishana baadhi yao kwa wengine, wakiondoka hawa wanakuja wengine. Ndio dunia mfumo wake ndio uko hivyo, kiondoka na kuja mwingine, akiondoka na kuja mwingine, ila antakuma saa, mpaka kiyama kinasimama. Watu watakuwa wanashika nafasi ya wale ambao waliondoka. Yakhlufu ba'dhum ba'dha, watakuwa wakishika nafasi baadhi yao kushika nafasi za wengine. Tena karnan baada karn, karne baada ya karne, zikipita karne hizi zinakuja karne nyingine, zikipita karne nyingine zinakuja karne nyingine. Jilan baada jilin, kizazi baada ya kizazi. Kikitoka kizazi hichi kinakuja kizazi chingine, na kizazi kinachokuja mbele kinakuwa ni kibaya zaidi kuliko kilichopita nyuma. Kizazi kinachokuja mbele kwa warithi mtume wa Allah inakuwa ni kibaya zaidi, waliopita nyuma ni bora zaidi. Leo kuna watu pia wanajiita kizazi vile vile, Gen Z wanajiita Kenya kule, Gen Z fujo, mpaka wanajitoa kama wanaandamana, wanasema sisi hatuna kiongozi wote, sisi tumeamua kutoka mabarabarani tunaandamana, Gen Z sisi. Wanasema situite Gen Z, Gen Z kizazi cha 2000 kuja chini huku. Wanasema hawana habari ya babu wala baba wala nani, wao wenyewe wanaona. Kwa hiyo fujo. Makhawarij ambao Uislamu umekataza jambo hilo, kataza kabisa, ni haramu. Kwa hiyo karnan baada karn, jilan baada jilin, kizazi baada ya kizazi watakuwa wanakuja watu, jilan baada jilin, kama qala ta'ala, wa huwa alladhi ja'ala lakum al-khalaifa al-ard, huwa alladhi ja'alakum, ye Allah ndiye aliyekuumbeni khalaifa, kwamba ni makhalifa al-ard, katika ardhi, makhalifa wa ardhi, na kukamata nafasi katika ardhi. Wakala na kasema waja'alukum khulafaa al-ard, Na atakufanyeni nyinyi makhalifa katika ardhi. Wakala walau nashaa, na lau kama tungelitaka sisi, laja'alna minkum malaika, tungewafanya miongoni mwenu nyinyi malaika. Lau kama tungetaka tungekufanyeni binadamu, si binadamu, tungekufanyeni nyinyi miongoni mwenu wako binadamu na miongoni mwenu nyinyi binadamu, lakini wako malaika. Yakhlufun, wanaopishana, wakiondoka hao wanakuja wengine. Tungetaka tungekuondoeni tukaweka duniani viumbe malaika wenye kuonekana. Wakiondoka malaika hao wanakuja wana malaika wengine, wakiondoka malaika wengine wanakuja malaika wengine katika ardhi. Lakini Allah hakutaka hivyo, ameweka viumbe binadamu katika ardhi. Wakala akasema, fakhalafa, wakatokezea, min ba'dihim, baada yao, khalfun, kizazi chengine, adha'u sala watabau shawat fasawfa yalquna ghaya. Wadhahiru, na kauli ya waziwazi, annahu lam yurid Adam ainan, hapa hakumsudia Nabii Adam mwenyewe hasa kwamba nitamweka Adam, hakukusudiwa Adam hapa. Idh law kana kadhalika, kwani lau kama angekusudiwa kama nitamweka Adam peke yake, Adam alayhi salam, lama hasuna kaula almalaika, isingekuwa nzuri ile kauli ya malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha, hivi unaweka katika ardhi wale ambao watakaofanya ufisadi, wayasiku dima, na kumwaga damu. Kwa hiyo hapo fa innahum aradu, wao malaika walikusudia kumkusudia Adam alayhi salam, walikusudia anna min hadha aljinsi, ya kwamba katika jinsi hii ya binadamu, man yafal dhalika, wako binadamu ambao watamwaga damu katika ardhi, watauana, waangushiane makombora, mizinga mizito, makombora, watishiane nyuklia katika ardhi. Maana ulimwengu wa sasa bora uzidishe kaa tayari kufanya adhkari tu, maana huko Marekani ana nyuklia zake, Mrusi ndo kwanza anatoa vyuma kule, yeye ndo anafua mwenyewe vyuma kule. Kinu kile cha nyuklia Ukraini amekiteka ni chake. Makombora yale ya nyuklia yashapelekwa Belarus na nchi nyingine zishapelekwa, vitu vinaangalia hivi. Jamaa na chicken ile katika mkono wake anasubiri, hapo pap, anabonyeza tu vitu vinatoka huko. Na huko kuna Mchina naye ana vitu vyake. Kwa hiyo sasa hivi watu wanatishiana. NATO, halfu NATO nao vile vile wana makombora yao, ndio kwanza wanatishiana. Wanasema wao wanataka kusogeza makombora pale katika Norway na nchi ambazo ziko na Urusi pale. Na wawi nasogeza nawi, ndio wanasema nuclear kwa Kiarabu wanaita nawi, kombora na nawi, nuclear hiyo. Watu wanatishiana vitu hivyo. Na Mchina ndo hatari zaidi. Kwa hiyo ngoma ikidata na kule kuna kipara yule sijui kiduku yule jamaa mwendawazimu, yeye kitu cha mwanzo ngoma ikilia tu kwanza Marekani yote ripua ripua. Kwa hiyo sisi Waislamu hapo ni kukaa tayari kwa kuleta dhikri tu, maana ukifa angalau mtu umekufa umetamka shahada. Hatuna nyuklia, hatuna chochote sisi. Kwa hiyo ulimwengu unapokwenda huu tusikiliza jamani, tusije ukawa hujui chochote mambo ulimwengu. Ulimwengu sasa watu wanatishiana bwana, vitu vinatengenezwa, vitu vizito. Pale Ukraine hana kitu, hana jeshi, hana chochote, nchi yote sharipuliwa. Kwa hiyo sasa wanataka kuingia pale nani hawa NATO, ambao NATO imeanzishwa mwaka 1949. Mwaka 1949 imeanzishwa NATO. Lengo lake ni kuimaliza Urusi tokea miaka hiyo ya nyuma, sio leo. Tokea mwaka 1949 imeanzishwa ile kwa lengo la Urusi, baada ya kwamba Urusi ilikuwa ni taifa kubwa, yule Ukraine ilikuwa ni Urusi, ile ilikuwa ni Urusi yote. Lakini kwa hisani zao na wema wao wakaamua kuwapa wale kwamba chukueni eneo hili. Yaani kama wanapozungumza Zanzibar na Mombasa, ilikuwa ni Mombasa ni sehemu ya Zanzibar. Ikaachiwa kwa sababu ya ndugu zetu wamepewa kiudugu. Kwa hiyo UN au NATO imeanzishwa mwaka 1949 kwa lengo la kuiparaganyisha Urusi, Umoja wa Sovieti. Wakafanikiwa, ikaparaganyishwa ile. Kwa hiyo baada ya kuparaganyishwa zikakatika zile nchi nyingi ambazo nyingi zilikuwa za Kiislamu, Bukhari, Afghanistani, Pakistani, Na nchi nyingine za Kiislamu pale nyingi zote zilikuwa ni Urusi ile. Baada ya kuzigawa zile, sasa wakasema sasa katika miaka hii ya 2014 ndio wakasema kwamba tunataka tuimalize moja kwa moja Urusi. Nani wakutumiwa? Wakutumiwa ni Ukraine aimalize pale Urusi. Ndiyo Putin sasa akaja juu, ndio vita ilikawa inapigana pale. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuleta adhkari na dua basi, hatuna chochote ambacho sisi tunacho. Na kwa hiyo wakafanya ufisadi, viumbe wanafanya ufisadi katika ardhi, wa kumwaga damu. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima fa inama aradu, malaika hapo alikusudia anna min hadha aljinsi, hawa binadamu miongoni mwao man yafal dhalika, wako ambao watamwaga damu ajali chochote, wanaua tu. Wakaannahum, kama kwamba hao malaika alimu dhalika, wamejua ile kwamba binadamu watakuja kumwaga damu, biilmi khasin, kwa elimu maalum ambayo Allah kawapa hao malaika, au bima fahimuhu, au kwa ile ambayo Allah amewafahamisha min tabiati albasharia, kutokana ile tabia ya kimaumbile yao. Maumbile yao malaika wameumbwa wanakuwa wanajua, si ghaibu, maumbile yao. Kuna vitu Allah anakuwa anaviumba binadamu anakuwa anajua kitu kama maumbile yake. Kwa mfano mtu akikuchoma unajua kwamba sasa ninachomwa, kama una hisia za mwili. Kwa hiyo yale ni maumbile. Au wanyama wana hisia za kusikia mlio wa mbali sana, hata mita 1000, basi mnyama anaweza kusikia sauti kutoka huko. Yale ni maumbile. Qala wadhahiru annahu lam yurid Adam ainan, kauli ya wanzi ni kwamba hawajakusudia kwamba Adam mwenyewe hasa. Idh law kana kadhalika, lau kama angekuwa na kusudia hivyo kwamba Adam ndiye ambaye atamwaga damu, lama hasuna qaul malaika, isingekuwa nzuri kauli ya malaika, atajalu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima. Fa innahum, hakika wao malaika hawa, aradu, likusudia anna min hadha aljinsi, ya kwamba katika jinsi ya hii mwanadamu, ya huyu mwanadamu, wako miongoni mwao man yafal dhalika, wako ambao watafanya hivyo, watamwaga damu katika ardhi wala hawatojali chochote. Kuna mataifa humu yanaua wala jambo la kuua wao hawahesabu chochote, siku zote watu wanauana. Wakaannahum alimu, kama kwamba hao malaika wamejua dhalika hilo, biilmi khasin, kwa elimu maalum, au bima fahimuhu, au kwa yale ambayo wameyafahamu wao, min tabiati albasharia, kutokana tabia ya maumbile yao ya kuumbwa kwao, yale maumbile yao yanafahamu. Tukasema kama vile mnyama ampewa hawasi ya kuweza kusikia sauti za mbali, au amepewa hawasi za kusikia harufu, kutofautisha kati ya bwana wake na mtu mwingine, au amepewa kunusa harufu kati ya kitu kibaya na kizuri, kati ya sumu na vitu vingine, kati ya silaha na vitu mbalimbali. Hao ni katika albasharia, mambo ya maumbile ambayo binadamu mbonayo au viumbe mbali. Fa innahu akhbarahum, hakika yeye Allah aliwapa habari malaika, annahu yakhluqu hadha sinfa, ya kwamba Allah ataumba kiumbe hichi, min hadha silsal, kutokana silsal min hamai masnun, kutokana matope yaliyovunda, kutokana dongo jeusi la matope yaliyovunda. Kwa hiyo aliwajulisha malaika kwamba ataumba kutokana na udongo wenye kutokana matope meusi yaliyovunda, ataumba mwanadamu. Au fahimu, au malaika walifahamu, min khalifati, kutokana khalifa, anao alladhi yasilu baina nnas, ni yule ambaye atakayehukumu kati ya watu, ma yakau bainahum, yale ambayo yatatokezea kati yao, na almadhalim, katika dhuluma mbalimbali ambazo binadamu watadhulumiana, basi wako ambao watahukumiana kati yao. Wa yardauhum almaharim wa yaruddahum almaharim, na atarejesha yale ambayo yameharamishwa kwa wao, walmaathim, na mazambi. Yani watawala wengine watazuia makosa, watahukumu mambo ya mazambi ambayo watu wameyafanya. Hao ndio khalifa. Qalahu al-Qurtubi, tafsiri hiyo amesema al-Imam Qurtubi.
Naktafi bihadha alqadri, tuache hapo inshallah billahi tabaraka taala. Tutakuja kuingia katika maneno wa qul almalaika hadha laysa ala alwajhi intirad, tutakuja kuanzia hapo inshallah billahi tabaraka wa taala.